President William Ruto has defended his move to bring opposition leaders into his administration, following sharp criticism over what many see as a major reversal of his campaign stance. During the 2022 campaigns, Ruto vowed not to work with the opposition. Yet less than 3 years into his term, he has signed a cooperation agreement with Raila Odinga. The president insists the move is in the country's best interest. Jeff Kirui has the details.
President William Ruto's tour of Migori County entered its second day Monday as the head of state continued his charm offensive in the Nyanza region. Here, the president sought to set the record straight, telling off his critics over the decision to incorporate the opposition in government, saying it was aimed at fostering national unity.
Ati kuna watu wengine wanakusanyana pale, ati wanakasirika na mimi ati kwa sababu nimepatia Mbadi awe waziri wa finance, ati kwa sababu nimepatia Opiyo Wandayi ati kuwa waziri wa energy. Mimi nataka niwaulize, kwani watu wa sehemu hii hawalipi ushuru? Kwani wako na serikali ingine ya Kenya? Si hata nyinyi ni wa Kenya? Si mnalipa ushuru?
Umenikaribisha karibu, mkizungumza na baba ili nikusaidia. Umeshika hiyo sword na mimi nashika sword. Ukikata hivi, mimi nakata hivi.
Following his cooperation deal with ODM leader Raila Odinga, President Ruto appears determined to leverage Raila's political clout in Nyanza to strengthen his bid for a second term.
Nilikubaliana na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba tuunganishe Kenya. Watu wa Migori, sawa sawa. Si mimi nilikubaliana na baba, tukasema tuunganishe Kenya, tukasema tuangamize mambo ya ubaguzi, tuondoe mambo ya ukabila, tuondoe mambo ya chuki.
Tumeamua tufanye pamoja na rais, tumeamua tukiwa county assembly, tukiwa national parliament, tukiwa ugavana, na nyinyi mmeamua pia.
Hawa wananchi wa Rongo ni wameamua tayari ya kwamba watatembea na wewe mpaka mwisho.
We cannot be convinced otherwise in any other right rather than right of economic development that President Ruto has brought in this region. Therefore, as a people, we have decided to stay with him and support his cause for now, forever.
The political realignments ahead of the 2027 polls are taking shape, with reorganization gaining momentum. Today, President Ruto took a swipe at his opponents, including former Deputy President Rigathi Gachagua, who is reportedly rallying opposition leaders like Wiper's Kalonzo Musyoka and former Interior CS Fred Matiang'i to form a formidable force to challenge Ruto at the ballot.
Wanaelekeza sisi kwa mambo ya chuki, wanatuletea migawanyiko, wanatuletea ukabila. Mimi nataka niwaambie hawa viongozi, tulizeni boli, tuko na kazi ya kufanya kwanza. Wacheni kimbelembele.
Jeff Kirui, KTN.
All right, thank you, Jeff Kirui, for that. We want to take a